Privadinho amesema, sisi kama Yanga huwa tunaheshimu sana hizi taasisi tunazofanya nazo kazi, tunaheshimiana sana na media zote. Kwa bahati mbaya kumetokea kundi la waandishi wa habari linatumia vibaya majukwaa ya habari kuichafua Young Africans kwa maslahi yao binafsi. Jana kituo cha Crown kimekomalia habari ambayo haikuwa sahihi. Unashindwa kuelewa huyo Mkomwa haelewi kuhusu taaluma yake ya habari au na kuna kips anatimiza. Kwa nini hawakubalance story? Leo wakili wa Aziz Andabwile amekiri kulikuwa na changamoto ya mawasiliano. Jana Aziz Andabwile aliweka wazi kuwa hakuna stahiki zake ambazo hajalipwa. Fikiria baada ya Andabwile kukanusha hizi habari, leo Mkomwa ameenda kukesha TFF ili kuhitimisha uongo wake. Mkomwa anasema kuwa wakili wa Young Africans ameenda TFF kwenye kesi ya Andabwile. Ametoa wapi hii habari? Aibu nyingine ya mwaka. Hivi hiyo taarifa wakili wa Yanga kwenda TFF nani kamwambia kaenda kwa ajili ya hiyo ajenda yake? Kimsingi anasukuma kete ya porojo zake kwa kuitumia Young Africans. Mbaya zaidi, baada ya kuona story imekufa, bado anamchokonoa mwakilishi wa Azizi leo. Maswali yake leo ni dhahiri anataka kupakua story ya hovyo aliyopika bila kujua tayari amegeuza chakula. Mwakilishi anaweka wazi kuwa kulikuwa na changamoto. Bado amekiri kuwa kila kitu kilishawekwa sawa hapo awali kabla ya kufika TFF, na leo ameenda kuondoa shauri na kueleza TFF kuwa hilo jambo lilikwisha malizika, ila kulikuwa na changamoto ya mawasiliano. Mkomwa ametuchafua kwa kushindwa kufanya kazi kwa weledi na taaluma. Amekitia chombo chake najisi na amefanya uasherati na taaluma ya habari. Chombo chake kilimhoji mwanasheria asubuhi na mwanasheria wa Yanga amesema wazi yupo TFF kwa shauri lingine, lakini Nasibu amekaza fuvu. Nifunge huu mjadala kwa upande wangu kwa kumshauri Mkomwa ajitafakari. Na ni Nasibu Mkomwa huyo ambaye alikomalia kweli kweli sakata la Aziz Andabwile kutokulipwa sign on fee na klabu ya Young Africans, ambapo wakala wake amekwisha kusema kwamba kulikuwa kuna mawasiliano finyu, hivyo kushindwa kuthibitisha taarifa hiyo. Mtazamaji wetu wa Neli TV, subscribe channel yetu tafadhali, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia. Niliyekuandalia na kusomea habari hii ni mimi Lizo Sports. Hadi wakati mwingine, bye bye.